Wakulima wanalima, wanapata mazao, wanauza, lakini utunzaji wa ile miundombinu wanategemea serikali ije ikafanye utunzaji, na uharibifu mdogo mdogo unaotokea wanasubiri mpaka serikali ije ikafanye utunzaji na kurekebisha. Kwa hiyo ni jukumu la mkulima, jukumu la halmashauri za wilaya, ni jukumu la serikali kuu. Wote kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu katika kutunza hii miundombinu ya umwagiliaji itaendelea kuwa endelevu na itasaidia kizazi baada ya kizazi.
Na katika mchakato wa kusajili, maana yake ni kwamba skimu inatakiwa ilipe shilingi 175,000. 100,000 ni ada ya usajili, 100,000 ni ada ya mwaka, shilingi 75,000 ni ada ya nini ya usajili wake. Kwa hiyo tunatembelea kila skimu katika mkoa huu wa Manyara kuvisajili zile ambazo zimeendelezwa na ambazo hazijaendelezwa.
Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima, kwanza tujiunge kwenye vikundi vile, kwa sababu ili uweze kulima kwenye skimu ina maana unajiunga kwenye kikundi. Kwa hiyo tujiunge pale. Baada ya kujiunga, kisha lima, unapata mavuno yako, unatoa zile asilimia zako 5 ambazo zenyewe ukiangalia zinarudi tena kwetu kwa wakulima. Lakini kwa sababu jambo hili limeletwa kwetu, of course limepitia TAMISEMI. TAMISEMI ndio sisi hapa serikali za mitaa. Kwa hiyo wenzetu wa serikali za mitaa kwenye halmashauri kule, wakurugenzi, niwaombe sana. Twende tukasimamie. Twende tukasimamie tuhakikishe kwamba wakulima wetu hawa wanatoa hizo asilimia 5-5, lakini tukasimamie kuhakikisha kwamba hizi asilimia 25 zinaenda Tume ya Umwagiliaji, ambako kule zinaingia kwenye mfuko.
Sisi kama halmashauri sasa tutaenda kuelimisha wananchi. Kwanza waelewe faida za umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, lakini pia waelewe jukumu la serikali kwenye swala la umwagiliaji, lakini pia waelewe majukumu yao kama wananchi kwenye swala zima za umwagiliaji, kwa sababu swala la umwagiliaji linalenga kwenda kupunguza njaa kwa wananchi, lakini linalenga kwenda kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja, lakini na kipato cha halmashauri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kupitia wataalamu wetu wa kilimo na umwagiliaji na ushirika kwenda kuelimisha wananchi waelewe kwanza jukumu hilo.